2500 jobs available in Germany for Kenyans, yani kazi 2500 ziko available ambazo zimefunguliwa na Rais Samoei Ruto ndani ya Ujerumani. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, ushahidi ambao wametokea ni kwamba madereva watano ambao watakuwa na kazi airport ya German wataweza Munich kuchukua mapilot kutoka kule accommodation ambazo wanakaa na kuwapeleka airport. Huo ndio ushahidi ambao tumepewa mpaka sasa hii. Hivyo basi, kwa ufupi nataka kuelezea ya kwamba it might sound as a good news to all Kenyans as well, na it might sound as normal news to Kenyans as well, kwa sababu mzee wa kupanga na kutenga na kutengua tunayemfahamu vizuri William Samoei Ruto amekuja tena leo na kutuhakikishia ya kwamba ameweza kusafiri Ujerumani yeye pamoja na aliyekuwa Prime Minister Raila Amolo Odinga ili kuweza kusaini ama kuweka wino wa kalamu kusahihisha mkataba ambao upo na ulikuweko ukiwekwa na kusubiriwa kusainishiwa ili Wakenya zaidi ya 2500 waweze kusafiri Ujerumani kwa minajili ya kufanya kazi. Wanasema ni skilled and unskilled laborers ambao wanafaa wasafiri Ujerumani kwa minajili ya kufanya kazi. Swali kubwa ambalo limebaki bungeni na Wakenya wengi nyumbani wale ambacho wanajiuliza ni je, kwa nini rais aliyetuahidi ya kwamba endapo ataeka Biblia chini siku ya Jumanne alivyokuwa yasema hapo awali na kutangaza hivi, nitamnukuu, endapo nitaeka Biblia langu chini Jumanne inayofuata, basi nitahakikisha nimedeal na hawa makateli wote hapa nchini na kuweza kufungua nyadhifa za kazi kwa vijana wetu ambao hawana kazi, na tumetenga kazi milioni 20 za vijana wetu waweze kufanya kazi nchini hapa Kenya. Sasa mpaka leo tuanza kujiuliza wale vijana waliotengewa hizo kazi, mama mboga waliotengewa utajiri na vijana waliotengewa pesa mkononi. Bottom up sahihi, kila mtu anaanza kujiuliza bottom up iko wapi? Vyombo vikuu vya habari nchini Kenya 254 jana vilijitokeza na kuanza kuangazia miaka 2 ya Rais William Samoei Ruto, kile kitu alichokisema na vile vitu alivyoviahidi. Je, ni kipi alichokiahidi ambacho kimefanyika mpaka sahihi, na ni vipi alivyoviahidi ambavyo amevitekeleza mpaka sahihi? Na je, ni wapi ambapo yazidi kudhoofishia nchi? Na je, yajitathmini yeye mwenyewe na familia yake ama yuangalia wananchi wa Kenya kule ambako wanaelekea?
Kenya is a young country. I think our median age is 19 and a half, maybe 20. So we have a huge bulge of young people. If I give you an example, yesterday we advertised for some opportunities in Kenya. We require 20,000 people, 140,000 people applied. So that tells you we have a huge young population that not only can satisfy our industrialization agenda in Kenya, but
Ni majonzi na kustaajabisha cha zaidi ni kwamba wapo wananchi wengi kutoka Kenya ambao wameweza kusafiri nje ya Kenya na kwenda nchi za ng'ambo ambako wanafanya kazi ili kupata maokoto ili wajiendeleshe hao wenyewe pamoja na familia zao pamoja na kulipa ule ushuru ambao serikali ya Kenya inaokota kila siku ichao ndani ya 254. Lakini cha maajabu ni kwamba hawa watu baadhi yao kule wanakofanya kazi wanateseka na wanapata mateso chungu nzima, na serikali imesimama ama serikali haijaweka vikwazo ama haijaweka msimamo wa kuweza kusaidia watu kama hawa, na bila shaka kunavyo vigezo ambavyo nchi zingine zimekea wananchi wao ambao wamesafiri nje, na hivyo basi wananchi kadha wa kadha endapo watateseka wakiwa wako nje ya nchi yao, serikali yao husika huchukua hatua na kuweza kuwasaidia, aidha kupunish wale watu wanaowatesa ama kuwachukua na kuwaregesha nyumbani haraka wepesi inavyowezekana. Sasa hii Utashangaa ya kwamba wapo wananchi ambao wanateseka kwenye nchi za Uarabuni bila kupata msaada wa serikali yao, na serikali si kwamba ati haijui, inao ufahamu muhimu sana ambao inajua. Last time tuliweza kuona waziri mkuu ambaye ashikilia nyadhifa za mawaziri nchini, that is Musalia Mudavadi, ambapo alisimama bungeni na kuulizwa swali la kijana ambaye alikuwa yuko karibu ama yataka kunyongwa ndani ya Saudi Arabia, na akaambiwa, je, serikali imeweka mikakati gani ili kuweza kumsaidia huyu kijana na kulipa ile pesa ambayo inaitwa blood money ili aweze kuachiliwa kurudi nchini? Musalia Mudavadi alisema hadharani na kutangaza kusema serikali haina pesa iliyotenga nje ili kulipia mtu kama huyo ama kulipia blood money. Hivyo basi wananchi wajilete kwa pamoja waweze kuchanga pesa ili huyu kijana atolewe. Kikweli kabisa watu wengi walishangazwa na kushtushwa na semi ama ndimi ya semi alizozitoa Mudavadi wakati ule. Hivyo basi ikawa kama gumzo mtaani kujiuliza, je, hii ndio serikali ambayo inajisifia kusema ya kwamba inatoa watu nchini na kuwapeleka nchi za ng'ambo kufanya kazi, lakini endapo watu hao hao ambao wamewapelekwa kule nchi za ng'ambo kufanya kazi watapatana na jambo ambalo litawaumiza ama watakuwa wanaumia kuteseka, serikali haitachukua hatua yoyote kuwasaidia, japo itanyamazia mpaka upasikie yule mtu amepatana na mauti, na serikali pia hata mazishini ama kucompensate ile familia yake hawatacompensate wala watadhani yani kambe kama there's nothing that has happened at all. So kwa ufupi tutaka tumwambie rais, tunashukuru kabisa wewe kung'ang'ana ili kuweza kutupa kazi za Uarabuni, kazi za uzunguni, anywhere, yani kule ambako umeweka agreement ambako unataka wananchi wa Kenya waende wakafanye kazi. Yes, we really congratulate you for doing that. Lakini ombi letu moja ambalo tunataka kuomba sisi kama wananchi wa Afrika ama East Africa kwa ujumla, tunataka tukwambia kwamba tuwekee vigezo ama tuwekee security ambayo itatuwezesha sisi endapo tutasafiri zile nchi za ng'ambo na kufanya kazi kule, basi tuweze kuheshimika na tuweze kupewa safetyness yetu ili tufanye kazi na tuokote maokoto ya halali, tuweze kurudi nyumbani kwetu tukiwa tuko salama, tukijua ya kwamba serikali yetu inatutetea mpaka kule nje ambako tunafanya kazi. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe and make sure that there's this new channel kwa Chipande TV. Make sure that unaweka subscribe yako hapo ili uweze kwenda sambamba na matukio ya Kenya na Afrika kwa ujumla.